Natumia uzoefu wako, naomba usifunge milango. Lakini niwaombe tu watumishi wenzangu kwamba sasa tunairejesha ofisi ya Rais TAMISEMI kwa wananchi. Tunairejesha wizara yetu kwa wananchi. Maana yake sasa tunataka tufanye kazi hasa ili tuweze kufanikiwa na malengo ya Mheshimiwa Rais yafanikiwe. Maana yake lazima tufanye kazi usiku na mchana. Hakuna namna. Na Mheshimiwa Waziri amenithibitishia kwamba mlikuwa mnafanya kazi usiku na mchana. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri, nitaendelea kupata uzoefu kutoka kwako. Wizara yetu tunaisogeza kwa wananchi, tutasikiliza kero za wananchi, na niseme tu kwamba kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya sasa watoke waende wakafanye kazi za wananchi, waende wakasikilize kero za wananchi. Kuanzia sasa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya washuke chini kusikiliza kero za wananchi. Asilimia 45 wakuu wa wilaya hawafanyi kazi kabisa, hawasikilize kero za wananchi. Lakini baadhi ya viongozi wenzetu ambao tuko nao sawa, nao hawajui kinachoendelea kwenye wilaya zao. Kwa hiyo tunataka kila mmoja afanye kazi kuanzia sasa ili tuweze kutimiza malengo ya Watanzania, malengo ya Chama cha Mapinduzi, malengo ya rais wetu. Ni lazima tufanye kazi hasa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tutakuwa na kazi kubwa ya kufanya. Kwa pamoja tutashirikiana ili malengo haya yaweze kutimia. Mheshimiwa Waziri amesema kuna miradi mingi ambayo tayari tukishaianza, lakini kuna baadhi ya watu hawajaitimiza miradi hiyo. Uliwaekea deadline. Hiyo deadline sitaongeza hata siku moja. Uliweka wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri. Na nitaomba unikabidhi hapo kabla. Sitaongeza hata siku moja. Kwa hiyo kila mmoja kule alipo ajue. Wakurugenzi ambao wamekalia fedha za miradi, sitaongeza siku hata moja. Kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri, umewapa deadline. Mimi sitaongeza siku hata moja. Kwa hiyo kama unajua hujatimiza wajibu wako, ubadhirifu wa fedha za umma, rushwa, haya hayatakuwa sehemu ya utendaji wangu kwenye wizara hii. Kuwaonea watumishi, hiyo sitakubali. Kwa hiyo kila mmoja lazima sasa aanze kujipanga. Kwa watumishi ambao tunatambua wizara hii ina karibu, uliniambia watumishi 76%, asilimia 76. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kulinda haki za watumishi. Kwa hiyo maafisa utumishi kule walipo, nilipokuwa kule ofisi ya rais wakati ule walinyooka. Sasa nataka sasa warudi tena kufanya kazi. Maafisa utumishi wasikilize kero za watumishi katika maeneo yao kila wilaya. Na katibu mkuu utakuwa na kazi ya kufanya. Yule asiyefanya kazi nitamweka kando. Sitakubali kwenda na mtu ambaye hataki kufanya kazi. Sitakubali kwenda na afisa utumishi ambaye asikilizi kero za watumishi kwenye eneo lake. Kwa zile haki za msingi, Mheshimiwa Waziri akasema nilikuwa hakimu. Kwa hiyo nilikuwa najua namna ya kugawa haki. Nilikuwa hakimu. Na nimefanya mahakama karibu zote zile kubwa mpaka Kisutu. Nilikuwepo pale. Kwa hiyo haki tutazisimamia. Ukifanya kazi kwa haki ukatimiza wajibu wako, tutakuwa karibu sana. Lakini ujanja ujanja, business as usual, hiyo si sehemu ya utendaji wangu wa kazi. Kwa hiyo niwaombe, lazima tubadilike. Na mamlaka hizi Mheshimiwa Rais ametukabidhi, lazima tumshukuru sana. Tumepata bahati, Watanzania milioni 60 wako huko nje wanatamani nafasi zetu. Kwa hiyo ujue tu usipofanya kazi nitakuweka kando, sitakubali kwenda na wewe. Na hii ni kwa yeyote. Na lazima nikiri, Mheshimiwa Waziri, hakuna godfather hapa. Kama kuna mtu kaletwa na mtu kwa jina la mtu, ajue lazima atende heshima ya yule mtu kwa kufanya kazi kwa bidii. Hii ni kwa kila mtumishi, sio watendaji tu wa wizara, maanake ni mpaka chini, mpaka kule kijijini. Kama unatumia jina la mtu, umepata nafasi kwa jina la mtu, ufanye kazi kwa bidii. Sitakubali hata kidogo. Watanzania, Mheshimiwa Waziri, mmefanya kazi kubwa sana kwenye wizara yetu hii. Mmepeleka fedha nyingi za miradi kila eneo, kila wilaya imepata fedha. Lakini lazima tukiri kwamba watu kule chini hawafanyi kazi. Kwa hiyo sitakubali hata kidogo. Sitamvumilia yeyote. Kwa hiyo tunataka kila mmoja afanye kazi. Rais wetu Dr. Samia amefanya kazi kubwa sana. Katika kipindi chako Mheshimiwa Waziri utakiri kwamba fedha iliyokwenda kwenye miradi huko chini ni nyingi sana. Lakini miradi mingi watu wameiba, watu wanakula rushwa, ubadhirifu wa fedha, miradi haijakamilika. Uvivu na uzembe. Wengine wanafanya kampeni za siasa, hawafanyi kazi walizoteuliwa nazo. Tutaweka kando. Tutamshauri Mheshimiwa Rais, tutaweka kando. Tunataka kila mmoja afanye kazi kwa bidii ili tuweze kufanikiwa.